Constable.
Tutatumia kama wanafikiri wamewahi kutumia nguvu kubwa, tumewahi kufikiri kwamba walitumia polisi nguvu kubwa, anasema kwamba nguvu itatumika kubwa zaidi. Mimi niseme jambo moja, tutatumia nguvu zaidi ya anavyofikiria, tutatumia uwezo mkubwa. Hakuna mwananchi atatoka king'ombe ng'ombe au kipumbavu tu akatoka akasema nakwenda kuandamana tu kwa amani. Kwanza ametufungulia tutumie mbinu mbadala ambazo zitakuwa ni hatari zaidi ili taifa waliache mapema. Na mimi niseme kwa kijana ambao uko hapo unanisikiliza, usitegemee utatoka barabarani kama unakwenda kwenye sherehe. Mimi na kauli mbovu na ngumu, kwa sababu taifa lote kulikomboa kwa nchi kama hii ambayo wameshateka jeshi la polisi na jeshi la wananchi. Wananchi wanaamua kuonyesha hasira yao kwenye taifa hili. Uwezo ukatoka kirahisi rahisi. Pita hivi. Yaani kwa taifa kama hili ambalo yani wanaendelea kututia hasira kwa maneno yao, wanatuchonganisha wananchi na polisi. Mimi niseme kwamba tarehe 7 mwezi wa 7, yani unachoona kinafaa kutoka kubeba kwa siku hiyo, beba. Kodi tutakayotumia ni ya tarehe 29. Tulizungumza hivi hivi kwamba tutatoka kwa namna ambayo sio kawaida, mwenye petroli, mwenye chote kile tutatoka nacho. Kwa sababu hawa jamaa wanatetea, yani wanatetea vyeo vyao, wanatetea familia, yani wanatetea maisha yao. Wanazidi kuteketeza ile taifa kwa, yani wanalipoteza kabisa, na wanafanya kwa kisasi cha hali ya juu. Wanafanya makusudi, kusudi kabisa.
Saa 2 kamili asubuhi. Tangazo, tangazo, tangazo.
Lakini mimi
Mwenyekiti wa kitongoji cha Namayana anawatafutia wananchi wote.
Yani hao wote ni CCM wa wapumbavu hawa. Mimi wananiuzi kweli rafiki.
Wapita haraka haraka, ona wapita haraka haraka.
Eh? Ndio nasubiri apite maana tangazo lake la kipumbavu kabisa, eti anakusanya watu wakachimbe barabara rafiki yangu. Watu yani wananchi ndio wanajitolea kuchimba barabara. Hii ni undondocha upumbavu kabisa wa hali ya juu. Alafu tunaambiwa mafisadi tuwazomee. Hii ni hali ya kipumbavu kabisa.
Kesho saa 2 kamili asubuhi.
Muona tangazo hilo? Yaani naongea hapa tangazo nalo linapita la wapumbavu. Mimi niseme ndugu zangu, ni taifa hili hakuna yani wakulikomboa ni mimi na wewe. Kwa hivyo tarehe 7, mimi nazungumzia tarehe 7. Nazungumzia tarehe 7. Tarehe 7 ndugu zanguni, vijana wote kwenye taifa hili, usibaki ndani. Usibaki ndani. Mimi niseme usibaki ndani. Na sasa hivi nunua nayo ndani. Hatutaweza kuzungumza kwa namna ambayo wakatuelewa tena kwa maneno. Hawezi kutuelewa. Lazima tufikishe ujumbe kwa namna nyingine. Kama mnafikiri taifa hili kuna namna tunaweza tukalikomboa labda kwa maneno matamatamu au kwa barua. Alikujaga fundi wa barua Habili, anajua sehemu nyeti ambazo kupeleka hizo barua. Hatujafanikiwa mpaka leo. Bado tumekuwa tunazungumza tu, analeta dharau, tunazungumza tu. Tumejaribu kwa kila namna. Kama nilikuwa nafikiria Nepal wamejaribu kukomboa taifa lao zaidi ya mara 25. Ya 27 ndio wamechukua taifa lao. Watu wamekuwa wakitekwa, wakiuawa, wakibakwa, wakifirwa, ni vitu vya kawaida. Leo tunazungumza taifa ambalo kama hili la Tanzania hili, kiongozi anajiita kiongozi anasimama anasema tutatumia nguvu kubwa. Yaani yale mauaji ya watu karibia 10,000 wamekufa. Wakachukua mpaka maiti. Walivyo na laana watu hao. Bado wanasema watatumia nguvu kubwa tena. Sasa ifike hatua sisi, yani unajua kuna hatua, yani kuna mahali nataka ufike. Ukitaka mafanikio ufanye maamuzi magumu. Haijalishi katika jamii tu, katika maisha yako binafsi. Yaani tusizungumze sio kwenye taifa tu, hata kwenye familia yako binafsi. Kuna wakati unafanya kazi za kawaida, unaona hizi kazi za kawaida sasa hazinipi kile kipato ambacho cha kufikia malengo yangu. Sasa unataka ufanye, yani uongeze bidii zaidi. Sisi tutaongeza bidii ya tarehe 7 mwezi wa 7. Kama tulitoka tarehe 29 tukapoteza watu wengi, tarehe 7 mwezi wa 7 tutatumia nguvu na akili ya hali ya juu isiyo kwa kawaida. Hatutapoteza mtu hata mmoja.
Yaani tutapiga matukio kama ni mimi nimesema, nimezungumza nikasema vya kuhurumia kwenye taifa hili. Kwenye taifa hili tutahurumia vitu vitatu. Kwenye taifa hili hapa tulikofikia, yani hapa tulikofikia ni alama nyekundu. Alama nyekundu kabisa, kwa sababu kama kiongozi akasema bwana fulani afe, fulani anaweza akapotea, alafu kiongozi wa serikali akasema kwamba tunashukuru mtu fulani kachukuliwa na mpaka leo hajulikaniki. Tangu Polepole alivyokamatwa Makonda akashukuru, akamshukuru Samia. Hatujai kumuonaga mpaka leo. Kama inaweza kafikia hatua hiyo, kama Lissu anaweza akawekwa ndani leo, mtu mwenye ufahamu mkubwa kiasi kile anapambania taifa, akawekwa ndani na hakuna mtu anaweza akazungumza, mahakama ikapiga danadana kesi, ikapiga tu tarehe kusonga mbele na wananchi wakakubali. Hii tumefikia alama nyekundu, alama ambayo huwezi yani huwezi ukaendelea tena. Kama ni hasira imefika mwisho. Mimi niseme ndugu zanguni, vya kuhurumia kwenye taifa ni vitu vitatu: ni hospitali na nyumba za ibada. Hospitali na nyumba za ibada na nilio na nini ya wanaita nini? Ah, shani imenitoka. Lakini kila kitu kinachowezekanika.
Shule pia.
Na achana na shule.
C60.
Shule zitapigwa moto. Yaani nasema hivi, mimi wanakata
Shule wewe C6 wewe C6 wewe.
C60 shule,
sitapi mimi nazungumza nasema hivi.
Na shule acha
achana masuala ya shule bwana. C60 shule unajua kidogo inaitwa kakasi.
Mimi ngoja niwaambie kitu kimoja.
kila siku nakukanya C6.
Ili taifa,
Hebu acha mambo ya shule, achana nayo.
haki ya Mungu, mimi nasema hivi, ili taifa hatuwezi kulikomboa. Ngoja nimalize kwanza. Ngoja nimalize kwanza. Mimi nitafanya kwa upande wangu. Wewe kama unaona ukitoka huwezi kupiga shule, niachie mimi. Mimi niachie binafsi yangu mimi. Na watakao nifuata mimi waniachie mimi binafsi.
Shule anaosoma mwanao.
Nitapata nasema hivi, ngoja nikwambie jambo moja. Kukomboa ile taifa halihitaji uchaguzi. Ndio kuja niwaambie, ifike hatua watu waongee lugha moja. Uwezo kusema unakomboa taifa, watoto wanaendelea kwenda shule. Alafu watu wanaenda kuendelea kwenda wanasoma wanaendelea kwenda kwenye vyuo. Yaani hilo taifa la namna gani? Kukomboa taifa, shule zote zikae, yani zisitishwe kwanza. Hivyo unajua maana kukomboa taifa?
Shule zichomwe C6, shule zichomwe zote, hamna kuacha shule.
Yaani unakomboa taifa,
Shule gani?
zipigwe moto zote, piga moto.
Watoto wanafundishwa nini shule?
Ah, oh, jamani, C60 C60
Yaani wanafunzi wataenda kukaa nyumbani. Unazungumza nini? Ngoja kwanza kaka, niache kwanza.
Zichomwe zote,
C60. Ishu ya shule unajua, ishu ya shule, unajua ndugu zanguni, unajua kidogo inaita ukakasi kweli kabisa.
Yaani unajua nikwambie jambo moja. Mimi hili taifa
hospitali tu ndo
Unajua
achana na ukakasi, hamnaga
tunaacha.
wengi wasapoti
ukakasi baba.
Tusije tukaonekana hapa tunaopiga nondo hapa, tunaonekana sisi mataila.
tuna shida, unajua wanarekodi
Umeona?
C60, unajua wana
Eh, hilo swala la shule
sasa, unajua wanarekodi.
Yaani ngoja
liacheni.
Sema bwana, tunataka nchi iwe mpya, tunataka nchi iwe mpya.
tuachane na mambo. Sikiliza, ngoja
Wakatee. Stori zako ndio zinaenda kutolewa mifano, tunaonekana watu
Ya, kweli.
nimalize basi.
Sorry.
C6 piga
Si mimi.
Kwani CCM tunawaangalia
Ngoja basi.
sikia, sikia C6 C6, kila unachokiongea wewe ndio
tunachokiongea kwamba tunaongea nini na wao wanatuua na wananyamaza.
Hivyo walichagua mtu wa kupiga risasi.
kinarekodiwa. Yani
Mamodereta, mamodereta,
Warekodi kabisa, mbona sisi wanatuua na tukiongea watuongeleshi,
Walichagua mtu wa kumpiga risasi tarehe 29.
mamodereta, mashida nini kudrop watu hapo chini?
hatuwabembelezi, hatuwabembelezi.
Unavyoongea hivyo hatutochoma sisi, unashangaa wao wenyewe wakaweza wakaenda wanarekodi wakaenda wakachoma wao, tukaambiwa ni sisi.
umesikia C6 C6
Hata wachome kabisa, tunataka nchi iwe
Umenielewa?
Yaani ndio
nyeupe,
Tarehe 7 shule zinafunguliwa.
wasikie sasa.
tunataka nchi iwe nyeupe kabisa.
Eh?
Wasikie, yaani hilo la kusikiliza.
C6.
Mtawaua watoto
Ngoja nimalize dakika zangu basi. Ngoja nimalize dakika zangu.
Kuchoma shule hapana.
Ngoja nimalize dakika zangu. Nimalize dakika zangu kwanza. Nasema hivi. Kama unaona wewe unachoona kinafaa kufikisha ujumbe. Yaani unachoona kwamba hichi kitafaa kufikisha ujumbe, fanya. Labda niishie hapo kusema unachoona kinafaa kufikisha ujumbe, fanya kwa upande wako. Lakini mimi
Okay.
Mamodereta,
ukinipangia,
Na kitu kingine tunaomba uwe na hekima, tusianze
mamodereta, huyu Amuni nawe, hebu mblock huyu Amuni.
hakunaga hekima kwenye kukomboa taifa baba.
tusirudi tena tulivyofanya.
Ni hapo niacheni. Kwenye kukomboa hatu tulifikia.
Sasa mtaalamu,
Wangekuwa wamechagua mtu wa kupiga risasi tarehe 29. Tarehe 29 hawakuchagua mtu wa kupiga risasi.
shule hazinaga ulinzi, zingekuwa zishachomwaga.
Nikwambie kitu kimoja.
Yaani hakuna hata jambazi, hakunaga hata jambazi aliwahi kuendaga kufanya.
kama tulivyofanya mwaka jana kipindi kile cha nani cha mwezi 29, mbona hatukuchoma shule na mambo yakaendelea? Tufanye hivyo hivyo, kwani lazima kuchoma shule? Eh, kwani unang'ang'ania shule 6?
Ngoja nikwambie jambo moja basi. Ngoja basi nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio maana nikasema hivi basi. Hayo kwangu mimi niachieni.
Semaje, kitakachochomwa kichomwe, iwe shule, hospitali tu ndo tunaacha, na hata hospitali ndo zilichangia kuua ndugu zetu
Mimi mtakachoona kinafaa fanyeni kwa upande wenu.
Bana, hayo mambo ya shule achaneni basi,
waliouliwa tarehe 29. Kama ndugu zetu
Hadi
tunashinda, achana nayo mambo ya
wangekuwa
umeme mkachome basi hata
shule.
wanatibiwa kwenye hospitali,
matransformer mkazime na umeme pia watu wauliwe.
Watu
Mnataka kuchoma?
tunachoma vyote, yani hatutaki kujua. Nchi iwe nyeupe, tunataka nchi iwe
walipigwa risasi alafu hawakuchagua, hawakuangalia
Basi naomba mtu mmoja
nyeupe kabisa.
mpaka watoto wa miaka 3 walikufa.
aongee, mtu mmoja aongee.
Watu, ngoja nimalizie basi dakika zangu. Tarehe 29 hawakuangalia mtu wa kupiga risasi. Hawakuchagua kwamba huyu yani huyu ni mtoto, huyu nani, walipiga wote risasi.
Kijana wanagongwa na gari ya polisi, mmekaa hapo mnasema, na wanarudi nyuma wanammalizia kijana, alafu tunakaa hapa tunasema tusichome shule.
Eti
Shule inafundisha nini? Shule inafundisha upumbavu mtupu, usagaji na ushoga hapa.
inafundisha ujinga gani?
Alafu mseme tuache zote nchi iwe nyeupe, atakaye kuja
Wewe tunashinda. Wewe shule gani ulisoma ukafundisha usagaji na ushoga?
Sasa tunashinda. Shule hazinaga
Shule tena jamani.
Yaani wewe tunashinda, nataka tujue shule gani ulisoma ukafundisha usagaji na ushoga.
shule hazinaga ulinzi, C6 angekuwa ameshazichoma.
Hebu tuacheni kukuza mambo ya kipumbavu.
Yaani shida C6 huyu mbishi.
Jamani, can we have order?
Jamani,
Yaani C6 anapenda kujiamulia mambo mwenyewe.
Yaani wewe C6 unataka kumwonea mwanaume
Naomba tufunge
kuchoma shule tena
kweli, nenda kachome
mic, Sunshine
inakuwaje?
Ikulu. Tuambie mambo ya kipumbavu,
uongee. Kila mtu
Hebu zimeni kwanza
unaenda
afunge mic.
maiki.
kuchoma shule, sijui unaenda
Tusikilizane basi.
Kila mtu afunge mic, tusikilizane.
kuchoma nani, vya kazi gani vinakusaidia nini?
Kila
Zima kwanza maiki.
Utaki
mimi naomba ufunge
Jamani, hapana.
lazimisha huo upuuzi wako.
mic, Saudi Arabia, naomba ufunge mic. Tuongee kila mtu kwa wakati mmoja jamani. C6 umemaliza kuongea?
Ndo namalizia kusema hivi kwamba hapa namalizia.
Malizia basi. Aliyokuja hapa nimemkuta Sunshine, Nuruvaz, alafu utafata nanili Sunshine ukimaliza Nuruvaz, mimi na Saudi Arabia.
Mimi niseme hivi kwamba hilo swala la shule sijui nini tuachane nalo. Tuachane nalo kabisa, lisije likagawanyisha hizi harakati. Jambo moja nataka nizungumze ni hivi kwamba kila mtu anachoona kinafaa kufanya kwa upande wake kufikisha ujumbe wa barua, sijui huyu anataka apige moto sijui ni chochote kile, afikishe ujumbe kwa namna yake. Kwa upande wangu mimi nazungumza, ukiona hayakufai yaache hapa hapa, achana na hapa hapa, changanya na akili zako kwenye harakati. Tulioko ground tunajua ugumu wa harakati kwamba unatoka unakutana hivi na hivi na hivi, una muda wa kuchagua na hivi. Mimi niachieni hilo. Hatuna muda wa kuja kusema kwamba huyu fanya hichi, sijui shule choma hivi. Ah, hilo lisigawanyishe. Ukiona shule haitakiwi kuchoma, achana nayo. Nenda mbele, kapige nyumba CCM nyingine. Nyumba chochote kinachoona kinafaa. Tutakomboa taifa, kila mtu afanye kwa nafasi yake. Mimi niseme tu tarehe 7 mwezi wa 7 hakuna namna nyingine ya kuweza kukomboa taifa zaidi ya moto. Asanteni kwa kunipa nafasi.
Asante.
Kwamba C6 angekuwa amechoma shule.
Tunashinda, tunashinda please.
Huyo anaosema C6 angekuwa amechoma shule kwanza.
Ngoja kwanza, hapana. Sunshine ni zamu yako.
Kwani maandamano tumetangaza tarehe ngapi? Si tumesema ni 7/7. Kwa nini aende kuchoma shule sasa hivi?
We Mafioso, naomba moderator.
Tumesema 7/7 ndo
Tunashinda jamani, Sunshine ndo
Kuchoma shule. Wewe tutashinda.
tutafanya kazi.
anatakiwa kuongea.
Mbona mwezi 29 hazikuchoma shule? Kwa nini sasa hivi zikachomwa shule? Kwa nini?
Nakupatia nipo.
Mbona watu walichoma mabasi, walichoma maofisi huko eh? Mbona walichoma
Yaani huyu tunashinda, mimi ninakujibu.
madaraja eh?
Nani Sunshine, subiri.
Kwa nini hawakuchoma shule?
Mimi namjibu huyu tunashinda. Sisi tunavyotoka hivi kuandamana, tunahitaji pia na msaada wa nje na wa ndani.
Brother Nuru, hebu ongea.
Yaani sisi tunahitaji nguvu yetu, pia tunahitaji na nguvu ya nje. Sasa hawa tunaopambana nao wanatumia kigezo cha kwamba sisi sio waandamanaji, ni wahamasisha vurugu, ni wafanya kitu fulani. Sasa what if tumekamatwa, tunapataje msaada wakati tayari tunazo voice zetu tumerekodiwa kwamba tumesema tunaenda kuchoma kitu fulani na kitu fulani. Sisi tunaonekana tunaenda kufanya fujo, alafu hili swala ni zaidi ya miezi 2, unakuwa unaambiwa unaambiwa, unakuwa usikii. Hizo bangi unazovuta sijui unavutaga na kitu gani?
Yaani kwenye kukomboa taifa hakunaga
Wewe
Sasa wewe dada,
kuchagua.
kukomboa taifa, kukomboa taifa nini?
unaposema hivyo CCM
Hapana,
Hebu acha mambo
Okay,
C6
yako ya ajabu,
okay jamani, tuwe
hata mimi nakupinga
kuwasha mambo ya moto ukachome
tunasikilizana
nakupinga
hospitali
maoni
vikali sana.
sijui nini.
tofauti.
amekuwa ushahidi wa kwamba
Hata mimi nakupinga C6 rafiki yangu.
Tunashinda, naomba uzime mic.
nchi za nje
Nuruvaz karibu.
Jiamulie mambo peke
zote.
Kaka Nuruvaz karibu.
yako, toka hapa.
Kaka Nuruvaz, zamu yako. Jamani, tuwe tunasikilizana, tunapeana muda wa kusikilizana, mtu aongee amalize. Hamwezi mkafosi ajenda kwa watu na mitazamo mingine nao lazima tuisikilize. Kaka Nuruvaz karibu.
Jamani, habari zenu. Naombeni kwanza, mimi nilikuwa nazungumza hichi kitu awali, nilizungumza nikasema sio kana kwamba hasira za wananchi hazifahamiki. Sasa tukishaenda kama wapuuzi au wajinga, nguvu zetu zitakopo zimetumika vibaya, au mwisho wa siku tutakopo tunapiga hatua 10 mbele afu 20 nyuma, ni karibia na upuuzi. Mimi kuandika ile barua na kusema, nikasisitiza na kusema maandamano ya amani ya amani, sio kwamba sifahamu kwamba wananchi wana hasira, sio kwamba sifahamu kwamba kuna watu ndugu zetu waliuliwa, sio, unanisikia? Lakini mimi kusema kwamba unaweza ukamuua mtu ukiwa unatabasamu, eti kukaza sura au eti kuact movie kwamba eti jambazi kuu lazima akunje sura kwamba nini na nini, kwamba eti ndo kutafanya movie ipendeze sana. Wazee, kuna majambazi wanaua na wakiwa wanatabasamu tu. Kuandika barua ya kusema kwamba maandamano ni ya amani, kwa sababu duniani kote, duniani kote, duniani kote uwaga wanaandamana kwa amani, lakini matokeo ya kwenye maandamano uwaga yanaamua jinsi polisi Au wale ambao tunaambiwa kwamba watatulinda jinsi watakavyotupokea. Sasa tuko tunadili na watu wenye vichwa vibovu, tuko tunapambana na watu ambao hawana akili nzuri. Fikiria mtu ambaye tunapambana naye amekuja na agenda kwamba eti waokota makopo pamoja sijui na dereva sijui nini wameungana na serikali wamekataa maandamano. Sasa kwa akili ya kawaida unajiuliza mwokota gani makopo ambaye ana hali ngumu anaweza kaungana na serikali? Sasa fikirieni watu ambao tunapambana nao ni watu wa namna gani? Fikirieni watu ambao tunapambana nao ni watu wa namna gani? Tunajua tuna hasira, tukienda kwa hasira hivyo hatuwezi kukomboa nchi, hatuwezi kukomboa nchi. Yani inahitajika hekima ya kimungu, hekima ambayo ni ya hali ya juu sana. Jamani, kusema kuondoa genge la wahuni sio kazi rahisi hivyo unavyofikiri.
Salamu alaikum.
Sheria ambazo zimewekwa kikatiba, sheria za nchi, tunajua kabisa Samia hazifati hizo sheria, tunajua CCM hawafuati sheria, lakini hatuwezi kutembea kwenye mwamvuli huo huo kwa kuwa hawafuati sheria na tusifuate sheria. Jamani, hakuna mtu asiyefahamu kwamba CCM inatakiwa wauawe.
J nani oh, kanipigia simu anasema
Hakuna asiyefahamu kwamba CCM au polisi ambao tuna claim kwamba ni walinzi wa nchi, kwamba ni wa CCM.
demu akaleta lawama tena.
Hamna mtu afahamu, hamna mtu afahamu kwamba jeshi ni la CCM. Hakuna mtu ambaye afahamu kwamba CCM polisi ni wa CCM.
Mm.
Afu kingine jamani,
Nani huo J ama huyo dem?
akaunti yangu imebaniwa, mnanisikia?
Tunakusikia.
Yes, nakusikia kwa kikombe.
Ah,
Yes, ongea tu.
Akaunti yangu imebaniwa, mnanisikia? Hapa nilipo akaunti imebaniwa. Nikisema tu feedback tayari hii akaunti tayari ishaenda. Sasa namalizia.
J, huyo J aliniambia bana, kuna demu nimekuja mpigie bana.
Iko hivi. Tusifanye mambo kama watoto wadogo. C6 hasira zipo ni kweli. Lakini kaka, kusema tunaenda kuchoma shule sasa hivi, hapo tumeamua kitoto. Tuseme hivi, tunaingia kwenye maandamano ya amani. Litakalotokea lolote huko mbele, polisi ndio ambao watakaoamua sisi tuwe na amani au tusiwe na amani, kwa sababu tunajua agenda yao ni kutokukubaliana na maandamano. Sasa jamani, hatuwezi kwenda hivi yani, kwa sababu wao watachukua hii kama tiketi ya wao ya nani ya wao kwa nani kujidefend.
Oh,
Sio, unanielewa? Mimi hapa Nuru nikiingia kwenye maandamano, agenda yangu yote, siwezi kuingia maandamano nikiwa eti nacheka, kwa sababu kelele za kupinga udhalimu hazinaga urafiki. Tunafahamu hicho kitu, lakini lazima twende kwenye sheria, tutembee kwenye sheria ile ile.
demu yuko Madina.
Kipengele kinasema maandamano ya amani, lakini sio kweli kwamba eti tunaenda eti tukiwa tunacheka. Kwani hatuwezi kwenda kutembea na hizo kodi? Kwani hatuwezi kutembea na hizo kodi jamani? Kwani hatuwezi kwenda kwa kodi jamani? Nimezilisema hivi, mwanajeshi mzuri au mpiganaji mzuri ni yule ambaye anajua ni sehemu gani, ni yule ambaye anasoma mchezo wa vita, anasoma jeshi ambalo anapigana nalo, akajua ni muda gani wa kuchange formation, akajua ni muda gani wakaweza kuwapanga wanajeshi wake wabadilishe mtindo au wabadilishe namna ya kupigana.
Ngoja nakutumia hiyo chat, ngoja nikuoneshe hiyo.
Hatuwezi kwenda hivi kama watoto wadogo. Sasa wameshakuja sasa hivi wanaongea kwamba kibaya zaidi mpaka anachangia hapa, kwa sababu nimesikia jina langu linatajwa huko, nimesikia jina linatajwa, wachochezi ni wakina Nuru. Tusiende hivyo kama watu wasiojielewa. Tusiende kama watu wasiojielewa, kwa sababu hizo shule hatuwezi kujua ni muda gani watoto watakopo shuleni pia. Hao ambao tunawapambania elimu ni mbovu na hela za misaada zinaletwa kwa ajili ya elimu na haziwasaidii chochote. Hatupaswi kuendelea kwa nani kufanya hivyo vitu. Hatupaswi kuendelea kudidimiza. Twendeni kwenye maandamano ambayo yanasema ni amani, lakini tunajua huko mbeleni tunajilindaje. Kila mtu anajua, kila mtu aondoke akijilinda. Tuondoke kwenye maandamano ambayo tumeapa ni maandamano ya amani, lakini tunajua kabisa kwamba polisi hawatakagi amani.
Sasa huyu mwandika hapo juu tena.
Siwezi nikaona mwenzangu tuko tumeclaim maandamano ya amani, polisi anamchukua afu nikatazama. Hapana.
Oh, sasa ni makosa huo makosa.
Twendeni lakini tunajilinda. Twendeni lakini tunajilinda, kwa sababu wenyewe wanachukua ndugu zetu hadharani, wanawateka. Hatuwezi kusema kwamba tunaenda eti bila kujilinda. Tunaondoka kwenye maandamano tunayoita ni amani, lakini tunajilinda kama wananchi.
Oh,
Tutajilindaje? Hawapaswi kujua tunajilindaje.
ah, basi ngoja nimshtue, sija akatandikwa, atatandikwa huyo.
Watajua kwamba tutajilindaje wakati huo watakavyotuamshia upumbavu. Kwa hiyo Jamani, tumbakiza siku chache sana, tusiwe kama wajinga.
Hatari tena huyu atatoa kitu. Hebu ngoja nimshtue, ngoja nimshtue.
Tumbakiza siku chache sana, tusiwe kama watu wasiojielewa. Hasira tunazo, lakini hasira ya kijinga haileti matokeo chanya.
Ah, poa. Ah, leo alikuwa alikuwa nikoroga.
Twende kama watu wenye akili. Twende tukiwa na hii solidarity. Twende kama watu wenye, tunasema tunatoka 7-7. Maandamano ni kwa ajili ya kupaza sauti zetu. Lolote watakaloliamua, watakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea. Tuseme hivyo tu, watakavyokuja polisi ndivyo tutakavyowapokea.
Oh,
Ila sisi tunacho kilio chetu kinafahamika ni nini ambacho hakijajibiwa mpaka leo.
ngoja nimshtue, alafu atakushtua.
Kwa hiyo hasira zenu hizo wapendwa, punguzeni.
Atamshtua sasa sasa.
Punguzeni, yani kwa sababu zitatufanya tufeli.
Atakushtua.
Hasira hizi zitatufanya tufeli kwenye mapambano, zitatufanya tufeli, tutakuwa ni kama vile watu ambao hawajielewi tumepambana.
Tarehe 27 Nairobi, tarehe 29 6 mchana.
Yani tumekula mbuzi mzima alafu tumebakiza mkia tu wazee, alafu tuna no way. Come on guys. Jamani, tusiwe hivyo bana. Isiwe sio kweli, sio kweli.
Eh,
Yani tunachokifanya hapa mwisho wa siku sasa tutakuwa tumemaliza nguvu zetu tu bure tu.
Usitayarishe kuja galume, usitayarishe
Yani tumepambana, yani bwana, come on guys.
safari zitakala nyingi.
Let's act smart. We can be better than that. We can be better than that. Yani we can play as smart than that. We can be smarter. Umeelewa? We can be smart than that.
Sasa kuna wacha
Tusikubali hivyo vitu ambavyo tuna hasira. Mimi mwenyewe ukiniuliza sasa hivi nikiulizwa kwamba ninatamani nini, nitatamani CCM wote wafe. Lakini hicho kivuli cha sheria ambacho kipo, tutembee humo humo. Alafu pia vile vile tukumbuke kwamba tunawashirikisha umoja wa haki za binadamu duniani. Wanafahamu hicho kitu, na siku ya maandamano na macho yote yanatuangalia sisi. Macho yote duniani yanatuangalia sisi, C6 wote wanatuangalia sisi.
Sawa sawa,
Tutakuja kuonekana kama watu wasiojielewa kwamba hao watu wana claim ni amani, mbona sasa na wenyewe mbona wana nani sasa? Tutashindwa kujitetea baadaye sasa. Asanteni.
Asante sana kaka Nuru, hakika kweli kweli hizi harakati inabidi tuwe tunazifanya kisayansi zaidi, hata kama lengo ni kuleta taharuki, basi sio haileti tija kuileta hadharani, kuanza kumpa adui yetu mipango yetu tunayoipanga. Na mimi binafsi si support kuchoma shule. Adui yetu ni CCM, sio mwananchi mwenzetu ambao na yeye anakuwa ni mhanga wa CCM.
Sio kwa maisha
Karibu dada Nuru, eti dada Nuru, karibu dada Saudia. Nuru, ngoja ni kumute. Karibu dada Saudia, Saudi Arabia. Karibu sister.
Asante sana. Kiukweli naona kaka Nurvazi amemaliza kila kitu. Yaani ni hivyo tu, play smart jamani. Tuwe tu, yani tuwe watu wazima, tutumie akili zetu. Tusitumie nguvu ambayo wanaitumia mboga mboga UVCCM, maana UVCCM hawatumii akili, wanatumia mabavu, na ndo ambayo yamefika hatua hii ambayo tuliofika hapa. Wananchi hata watuambie nini yani hatuwezi tukawaelewa. Kwaona sisi tusifike hatua ambayo tukaonekana sisi waandamanaji kwamba ni wahovyo. Hata tukipeleka ujumbe wetu kwenye nchi mbalimbali wasituelewe, watuone kwamba nyinyi watu hamjielewi, kumbe mnafanya maandamano kwa ajili ya kujipotezea nyinyi wenyewe tu maisha yenu kwanza binafsi na watoto wenu.
nyingine.
Mwisho wa siku hospitali tunahitaji. Leo hii utaichoma hospitali, utaenda umeanguka, mguu umeteuka, umepasuka, hapo hapo ulipopachoma ndipo utakapopahitaji. Sehemu ya hospitali ni ya umuhimu sana, kwa sababu ile sehemu itatusaidia sisi, sio wao.
Sio huyo
Wao wenzetu wakiumwa wanapelekwa zao nchi za nje huko. Wewe mwenzangu na mimi unao huo uwezo wa kufika huko?
Poa poa,
Haya, ukija shule leo utasema oh, tutachoma shule.
nakupenda dadangu, nakupenda.
Kabla wewe hata kuchoma shule, wenzako wanakuwahi, wanakuovertake, wanaenda wanachoma shule. Tena watachoma shule hali ya kuwa na watoto wetu wapo ndani.
Sawa, inshallah, inshallah,
Maana bora wewe plani yako sio kwamba utachoma shule wakiwemo na watu ndani.
sawa, inshallah basi.
Wewe unataka tu uchome shule siku ambao wanafunzi hawapo ndani.
Poa poa, pamoja.
Sasa wenzako wataenda kuifanya extra, wataenda kuichoma na watoto wetu wakiwa ndani. Alafu mwisho wa siku kesi tunakuja kurudishiwa sisi, kwa sababu ndo tuliongea hapa na wamesikia. Wewe unaona C6 hapo imekaaje? C6 kama huko hapa. Changanua wewe kama wewe akilini mwako hapo kwa hilo neno nalokuambia.
Leo natamka hapa mnatamka mnasema choma, choma shule, choma hospitali. Haya, na nia yako ni kuchoma shule isiwe na watu ndani, uchome tu usiku ivizio ichome. Alafu sasa mboga mboga wako wanatusikiliza, wanaenda muda ambao wanafunzi watoto wetu wapo wanasoma, wanaitia kibiriti, wanafunzi wanakufa mamia kwa mamia, na wakitoka hapo wanachukua clip hii ambao wamesikia tunaongea hapa, ambao unaongea unasema choma, wanaibeba wanaenda kuionyesha kwenye ulimwengu. Mnawasikia hao watu wenu mnaowatetea? Hmm? Wanaenda kuonyesha hata kule nchi ambazo tunapeleka ripoti zetu, watusikilize the way tunanyimwa haki kwenye nchi yetu, tunanyimwa amani, eh? Leo hii watatuonaje na hizi kauli zetu? Kwa sababu siku hizi dunia ishaendelea, hata kama tunaongea kwa Kiswahili itapelekwa kule, itatafsiriwa kwa English jinsi unavyoongea. Unafikiri huu msaada kweli tutakuja kuupata? Kumbukeni tuna kesi International Criminal Court ambayo inatuangalia, japokuwa hata kama kesi haiendi faster, lakini wanaofanya uchunguzi wao wapo kwenye uchunguzi wa kuangalia, kwa sababu wao wanasema kwamba sisi wananchi ndo wakorofi, wafanya vurugu, ndo tushapewa jina hilo, wahaini, wafanya vurugu. Na sisi tayari tushapeleka kesi kule kwamba huyu mama ameua wananchi wake. Alafu leo hii waje huku wa mtandaoni wanaona hali kama hii, wananchi wenyewe ndo tunaongea kama hivyo, choma choma, tuangalie hata neno gani la kuongea. Wanalipewa rekodi kule inapelekwa, wanaenda wao sasa, wanaenda kuchoma wao kama wao wanaua watu. Maana hao hawana huruma. Kama waliweza kutuua tarehe 29, hawashindwi kuitumia hii kauli kwenda kuua watu. Wataingia shule, watatuulia watoto wetu wote. Wataingia mahospitali, wataua watu hospitali wote, watie kibiriti mule watu wafe. Hasara anaipata nani?
Dada Saudia, dada Saudia, nilikuwa kunaomba kitu na moderator, msishushe watu tafadhali, mwache mtu aongee amalize, atashuka atapanda na mwingine, tunaendelea wote, tutaongea tutakesha hapa.
Ndio.
Asanteni.
Host, nadhani ni mtandao, hamna mtu anaoshusha, nadhani ni mtandao. Naomba tu tap tap, like and share, repost jamani.
Mtandao tutap tap na pia tutap tap tushare.
Yeah. Aya, Saudi Arabia tafadhali endelea kipenzi.
Yes, so mi yangu ni hayo, na ningependa hii mada isichukue muda mrefu sana.
Ah, unaitwaje?
Sinaweza tu kukwambia C6 kama huko hapa, kwa sababu ndo watu mnaongea hiyo kauli.
Kabisa.
C6 King pia nimemsikia, Dunia naye nimemsikia.
Mshindani.
Tengueni maneno yenu, mtakuja kutengeneza hasara irudi kwetu.
Ah, salama. Ameingia.
Tuwe smart. Afu pia nyinyi ni wakaka ambaye tunawakubali na tunajua ni wakaka ambao mna akili zenu yani nzuri tu. Kuweni smart.
Nimekaa
Pia ningependa tukatazeni yalokuwa mabaya na tuambishaneni yalokuwa mema, tusiwe machawa. Kingi, acha uchawa, nakwambia ndugu yangu Kingi, acha uchawa, kudandia maneno. Ndio, ndio utaponza.
Nakuja
Hey, mzee baba utauponza.
hela sielewi.
Asanteni, mwingine aendelee.
Dada Saudia,
Naelewa.
Abe kipenzi,
mimi niko kwenye kukazia. Mimi kama mtu wa ground na tarehe 29 nilikuwepo, ninasogea pembeni hapo, ehe, kwa sababu hapa kidogo kuna watu siwafahamu, lakini nitakalokuwa naliwe.
kasia umo umo.
Mimi baada ya kuchoma zile basi za Esther siku zile pale, mimi ndo nilipotengana na wenzangu, na nilishatoa hii story na leo ninarudia, sijui ni mara ya ngapi. Wenzangu baada ya kufyatuliwa risasi sana, walikimbilia njia ya Sinza. Mimi nikawa nimekaa chini ya gari pale kwenye ile sheli inaitwaga sijui ni Total nadhani. Baada ya kulivyopatikana utulivu, mimi nilianza kutoka, nikawa natembea peke yangu. Mimi nina mwili kwa kukimbia, sikutaka tena kuwakimbilia wale wa Sinza, afu miro yangu ilikuwa imesharizika baada ya kukipata alichokuwa nakitaka. Nilivyokuwa nimetembea nimefika maeneo ya Big Brother, kwa sababu kulikuwa hakuna usafiri tena wowote. Nimefika maeneo ya Big Brother, ndo ilikuja habari kwamba polisi wanaua yoyote aliyoko kwenye maandamano asiokuwepo ni ambaye yuko barabarani. Kwao tukakimbia wote, kuna baa fulani inaitwa Moshi Bar, kama kuna mtu wa Big Brother hapa atakuwa anaifahamu. Tulikaa pale kama lisali moja, na kweli polisi walipita pale, walimshuti baba moja, ndo niliona risasi kwa macho, walimshuti naye kwenye bega. Tukaikota tukawa tunaiangalia. Baada ya pale kama lisali moja, wakaja wanajeshi wakawa wanaita watu, tukasikia tena lile vibe kwenda kuchungulia, vijana wanashangilia wanajeshi.
Tukatoka tukaenda, ndo akawa anatuambia msichome hivi barabara, mnavyochoma hivi barabara kuna wenzenu, kulikuwa kuna ambulance kwa nyuma, kuna wenzenu uko na wenyewe wanapambania uhai wao. Sasa mkichoma barabara nyewe mnapambania maisha yenu, hawa wenzenu mnawafanya nini? Hamuoni kama mtadhulumu? Haya vijana, zimeni moto. Wale wavulana wote pale wakaanza kuzima moto, kuzima moto, akasema uelekeo si ni Ikulu, mabango yako wapi? Tuliambia mabango tumepokonywa na polisi. Tukaambiwa twendeni sasa hivi hakuna polisi wala mtu yote atakayewadhuru. Tukaanza kwenda na wanajeshi tunaimba, tukawa tunaitana, mimi nakuita huyu, mimi namuita yule, lakini hapo tumeshazimiwa mtandao. Ilikuwa ni mida ya saa 7 mpaka tulipofika Manzese. Tulipofika Manzese wakaibuka vibaka, hayo hayo mapandikizo ya CCM, vibaka wakaanza kuvunja maduka ya watu. Mwanajeshi apigi, walikuwa wanakataza, jamani, kaka siuondoke hapo, niongee kwa kujiachia kaka yu kama anisikie. Oho, kwa hiyo wale wanajeshi wakawa wanakataza, jamani, hebu achaneni na haya mambo, msivunje maduka ya watu, tusongeni mbele, tunaharibu movement, tunafanya nini? Tulikuwa tumeshakuwa nyomi la zaidi ya watu 2,000. Tunakatazwa, vibaka wanaiba. Huyu kamwona mwenzake kabeba TV, anataka kubeba redio. Kwa hiyo kukatokea wizi, sisi tunataka kuendelea, lakini wizi unaendelea. Ndo mbele njia ya Magomeni wakaja mapolisi na defender zao mbili, wakaanza kutufyatulia risasi. Wanajeshi wakasema msipanic, laleni chini. Tulivyolala chini, wanajeshi wakafyatua risasi juu, wale polisi wakaanza kuondoka. Walivyoanza kuondoka, sisi wenyewe tuliokuwa Manzese ndo watu waliharibu movement, wakaanza kuokota mawe kuwashambulia polisi. Mwisho polisi wakaanza kujihami, wakawa wanafyatua risasi kwa upande wa wananchi, na kwenye upande ambao kulikuwa kuna wananchi ndo kulipokuwa kuna wanajeshi. Kwa hiyo baada ya vurugu kuwa nyingi, wanajeshi wakatuambia, mnaona mmeshashindwa kuandamana, haya rudini, nendeni nyumbani mkale ugali, tutakutana kesho. Ndipo tulipofukuzwa tukiwa Manzese, na ndipo nilipokwamia mimi Manzese. Kwa hiyo mimi hizi habari za kwamba tukisema tuache vurugu, tukishauriwa tuongee lugha fulani, tufanye hivi, mimi naielewa hiyo habari na nimeshaitoa story, sijui ni mara ya ngapi nimewaambia, lakini mtu anang'ang'ania tutachoma, tutachoma. Hivi tujiulize, sisi tunahitaji namba au tunahitaji taharuki hiyo Sabasaba? Yaani hivyo ni vitu tunatakiwa tukae tunavifikiria. Mtu ukielekezwa kitu sikiliza, elewa. Huyo King sijui kama King anavyotuambia bla bla, sijui upuzi gani. King yuko nje, hatoandamana. Sijui nani nani hatoandamana. Mimi natamani kuona video za C6. Mimi kuna watu kibao hapa, sio chini ya 10, nishawatumia video zangu mimi. Niko kwenye maandamano na sauti yangu watu wananijua. Natamani ningeipata na video ya C6 ili niamini kama kweli ni mwandamanaji. Kwa anakuja kutupa taharuki, yo nilichoma kiwanda cha Prima, nilichoma kiwanda cha Prima anataka kutupelekesha kiasi hichi. Mimi nasema angechoma Ikulu huyu, si tungetaka tumpe hata umakamu wa rais. Jamani, tuongeeni lugha za kusikilizana. Yangu ni hayo.
Asante sana mimi. Tena umeuliza swali zuri sana na mimi nilikuwa najiuliza hivi kwa nini tukifika kilele cha siku ya maandamano kuna kuwaga na hivi viwatu vinatoka from nowhere. Sorry C6, sio kwamba nakuregard kama viwatu, lakini tunajikuta tunaanza sasa kubishana, sijui kuchoma, sijui kutokuchoma. Kama hizi strategies wewe unazo moyoni, hiyo Sabasaba kila mtu atatoka kwenye namna anayoijua yeye binafsi. Wewe ukitoka kwa utulivu iweke moyoni, wewe ukitoka kwa nanili, mtu unapiga watatupokea jinsi tulivyoenda na vitu vitakuwa vina graduate huko, kama ni taharuki na ni vita vitaenda baadaye huko, lakini kwa sasa jamani, tusianze kuhamasisha na tayari wanaanza kutumia hizo clip za kuchoma shule na kwa nini tuchome shule na sio nyumba ya nanili ya huyo CCM mbunge au ya mjumbe au nyumba za au serikali za mitaa au vitu kama hivyo? Kwa nini ya nani ya raia mwenzetu? Anyway,
Niongee.
Nani Kakaruge alikuwa amefata, lakini
Ah, basi namwachia kaka Ruge, namheshimu sana, samahani.
Kakaruge karibu.
Shukuru sana mdudu wangu na Mkomba amesema anamwachia. Ya, haya kwanza pole na Mkomba kwa kushushiwa akaunti zako zote, lakini bado upo kwenye mapambano, umesimama.
Nyingine hapa niliblokiwa na watu fulani tena wamenikwaza sasa, ndio maana nimesema nakuachia, afu nikablokiwa tena permanent ban hapo hapo chini. Imagine watu wananitafuta alafu na wanaharakati nao wananirudisha nyuma. Imagine.
Kama Mkomba unataka huduma ya kwanza ili kisukari kishuke, tunaweza tukakupa kipaumbele. Kaka Ruge, tumpe huduma ya kwanza kwanza, ongea.
Maana mpaka nimeblokiwa kwenye hiyo live, tuko napambana mimi na C6 ikiwa ni wote wanaharakati tushindwe tu kuelekezana.
Endelea, endelea.
Ehe, mimi nimepanda hapa.
Huduma ya kwanza, punguza kisukari.
Asanteni.
Tumekupa huduma ya kwanza, eh.
Nashukuru sana.
Ongea.
Nilikuwa kwenye live ya eti Mafioso, sorry. Lokero, sijui Tito Okello. Tito Okello pale nadhani wote mlikuwa pale. Mimi ndo nilijifanya kama sitaki kuongea leo, lakini nikajikuta naongea kwa sababu ya C6 baada ya kurudia kauli sisi jana mpaka Chuga alikuwa ametoa clip kule Instagram kwa ajili ya kwamba kuliweka sawa swala la shule na mahospitali kwamba sisi hatutaenda kuchoma hivyo vitu.
Hiyo tena bai akichukua shule direct.
Kama kuchoma kuna nyumba za wajumbe, kuna manani ya vituo vya polisi hatujavifanyia kazi hivyo. Kwa nini tukimbilia shule na mahospitali? Tunaona ni vitu muhimu. Kuna watu ambao watoto bado watakuwa tuition, inawezekana wakawa ndani humo na CCM wanajifanyaga na akili sana kutuwai kauli zetu, wakaenda kuchoma watoto wao, hawana hasara, wanachojali wao ni kukaa pale madarakani. Nilikuwa namuweka sawa kakaangu C6, kwa nini rekebisha hiyo kauli, tusifanye hivyo, tukafanyie kazi labda.
Hiyo ni ujinga bana, hiyo ataka kufanya upumbavu kabisa. Sasa lazima uonekane nyumbani, ndo kama kukwaruza kwenda mahali waje mahali.
Kuna mambo mengi ya kuchoma. Yani kwanza bado wajumbe hatujawafanyia kazi, taharuki tumeshazitangaza muda mrefu sana, mpaka sasa hivi wajumbe, kuna time tu wajumbe walikuwa wanaanza kujiuzuru to
Mtolee Tito basi
Kome msenge
time
akikujaribu ende zake nyumbani,
wewe, msenge
to time.
kila bai Tito
wewe.
Senge huyo nani Emi?
Huu msenge nani unayemwita msenge?
Zima mic. Ah, Amkomba, kinaendelea na huduma yako ya kwanza.
Wacha mzee,
Endelea, kuna msenge hapa chini anataka kusema sijui kwenye pale ulipoblokiwa mimi ndo nimekublock.
hiyo ni mbaya sana, hiyo ni mbaya sana.
Malizia alafu niendelee naye.
Okay. Naomba mute. So mimi nilikuwa najaribu kusema kwamba tunadili na serikali haramu na ya CCM kuiteketeza, sio kujiteketeza wenyewe.
Ukosefu wa adabu hiyo.
Sisi tunadili na kutetea pia kwenye haki za binadamu. Tupo pia sisi hapo. Tusijisahau kwa hilo. Tunapokuwa na hasira tusisahau kwa hilo. Tunapodili na kutetea haki za binadamu, anapochoma shule na watoto wako mule wakiungua, sisi si tutakuwa tumehusika?
Hiyo ni mshenzi hiyo, mtoto huyo, huyo ni mshenzi.
Wale CCM watajitoa, itaonekana sisi hatujahusika pale. Unapoenda kuchoma hospitali kule kuna ndugu zetu wenyewe ambao wamelazwa, watachoma, hawatajali kwa sababu wao hawaendi kwenye mahospitali ya kawaida hao.
Unajua hata sasa hivi sema yuko mama kwenda Salima tu achoma kazini bana, mimi nitaka rafiki yangu wewe kukupigia sema niko wapi.
Hao watatumia hiyo mbinu ili kuendelea kukaa madarakani, kuaminisha kwamba sisi ni watu wabaya. Wanajaribu sana kutuharibia sisi kwamba si watu wema. Sasa sisi sio kwamba tunatengeneza uzuri kwa kutokuwajali wao. Vitu vya CCM, kijumbe cha CCM, sijui kinini, kibaiskeli cha CCM, kipikipiki cha CCM, mali gala, ye mwenyewe C6 alisema kuna gala la vyakula la huyu Mchemba, analijua hilo, choma kwa sababu ni kitu cha CCM. Umeelewa? Ni kitu cha CCM. Kilenge chama cha CCM, sio kujilenga wenyewe. Kule shuleni kuna mtoto wangu, kuna mtoto wako, mahospitali kuna ndugu yangu, kuna ndugu yako. Ukichoma kule unafikiri itakuwaje?
Inakuwa
Na hawa watu ndio maana hawajachukua klipu tunazosema tutawachoma CCM na mapolisi, tutachoma vituo vya polisi, tutachoma, tutabeba mapanga kwa ajili ya polisi, tutadili na mapolisi.
ilikuwa mwezi wa saba. Wanwati they after we wana mambo watu they after we wako na tatu.
Kwa nini hawasambazi hizo clip? Wanasambaza hivyo vitu kuaminisha jamii kwamba sisi ni watu wabaya na tutachoma vitu vinavyolenga jamii. Tunapo tena akaongeza kwamba tutachoma na vitu vya watu binafsi.
Ndio hiyo watamkula sasa ni nafikiri watatumia kitu kabisa.
No, sisi tunahitaji ground sawa, lakini watu tuwatie hasira kwenda kukabiliana na CCM, sio kukabiliana wenyewe kwa wenyewe. Mtu ataogopa, inakuwaje mimi nikitoka anasema atakuja kuchoma duka langu? Hapana, lazima wasikie kwamba sisi ni mlengo gani. Tunaposema eti tuachane na hizi mada, tuendelee, tusiwape watu faida, wapate faida, wasambaze hizi clip. Lakini nilipokuwa naongea hivyo namrekebisha ndugu yangu C6 akapaniki, akasema wengine inawezekana wamenunuliwa.
Noma mzee.
Imagine mtu tunajitoa wote muda wote huo, alafu anasema eti wamenunuliwa. Kwa nini tusikosoane? Kwa nini tusikubali makosa kwamba hapa tunapotoka, hapa tunawapa faida, tunaangalia credit zipo upande wetu au zipo kwa CCM.
Sasa hiyo tight. Bana, watu wana struggle masenge jua huyo.
Mkachukua jukumu nyinyi, sijui Tito Okello na mamodeta wake, mkaniblock, mnablock mwanaharakati mwenzenu kisa kukosoana.
Hizo pesa zenye zatumwa huko mazee, hata sikutamani
Akaja mbaba mtu mzima, tukajua anakuja kutusuluhisha, sijui anajitaga Jumomu. Mimi simuelewagi yule baba, anapendaga sehemu ya ugomvi tu, ni mtu mzima sana na mvi zimeanza kumuota kote kote, lakini akipanda juu yeye huwaga anachochea ugomvi tu, sio msuluhishaji.
Leo acha point tuone kidogo, maanake sasa ndio hiyo wajinyima wajituma huko, alafu mtu afanya vituko hivyo, hapana bana, haiwezekani.
Kaja kunikabili, tusipangiwe cha kufanya, tuchome mji wote, tuanze upya. No, lazima tutumie na sisi akili, tutumie kwamba hapa tunaenda mbele au tunarudi nyuma.
Alafu sasa hata kukupigia wewe akwambie tu bana, nipeleke shule, hawezi kukupigia, lakini pia wewe anakupigia hiyo ni mbaya sana.
Hii kitu ni kipo upande wetu ama kipo upande wa adui. Tunapomnufaisha adui tushtuke, turudi nyuma. Kuswala la kuchoma hatujakataa, lakini tunaangalia ni kitu gani tunachofanya. So sisi mmeniblock pale kwa manufaa yenu mnayoyajua nyinyi, kwa kusingizia kwamba sisi eti tumenunuliwa.
Tulia.
Basi nyinyi ndio mmenunuliwa. Nasikia hii mada mmeanza jana tangu tumekosoa hilo jambo. Sio kwamba hatuwezi tukakosoa kitu ambacho sisi hakina faida kwetu, kina faida kwetu. Kule kuna watoto wetu. Alafu huyo Jumangu libaba lijitu lizima unaniambia Kwani wewe mtoto wako kiungua, kwani una mtoto wako peke yako? Imagine, shame on you. Shame on you, Jumong. Kama wewe jitu lizima na mvi zimekwanza, tukijua kwamba ni msuluhishi kwenye hizi harakati, unakuja kuniambia maneno kama kwa wewe ni mtetezi wa binadamu ama ni mchochezi? Unataka unamaanisha nini? Mtoto wangu aungue kwa sababu ya mihemko yako? Unataka tusikinge jamii kwamba hapa tunalenga jamii. Sisi ni mipango ya kuanzia tarehe 29 tuko hapa tunatetea watu waliouawa tarehe 29. Hatutamani tena haya mambo yaendelee. Tunafanya vitisho na vyote hivi kwamba mtakapokuja tutakavyowapokea tutajilinda. Tunafanya kuhamasisha kwamba usitoke kizembe kwa ajili ya kujilinda ili watu tusife tena. Lakini nakuaje tuhamasishane tena kwenda kufuata shule? Shule haiko barabarani, tuende hospitali. Kule hospitali wako ndugu zetu, tuangalie ni vitu gani vya kuvikabili, vitu vya kuviacha ni vipi. Tunapokosoana basi tuangalie ni kitu gani ambacho cha kukosoa, sio kwamba eti basi kauli yako wewe ukiongea ni amri, unajiona kwamba ni amri. Kwa nikikukosoa kwamba ni kwa sababu ni mtu fulani, basi wewe hupaswi kukosolewa. Lazima ukosolewe, lazima tukubali kukosoana ili tuende tuwekane sawa. Kama mimi napotoka niambia kwamba hapa ni kitu ambacho hapana kwenda, hiki hakiwezekani. Wote ukishaona kwamba hapana, hiki kitu kina manufaa kwetu ama hakina, na naachana nacho. Lakini kitendo cha kuniblock kimeniuzi sana, na akina Emi mlikuwa pale, ni kimeniumiza. Ndio maana watu wanakuataki wewe kwamba na wewe ulikuwa ni moja ya mamoderator mlikuwa pale. Sawa,
Amkomba, usiniingize kwenye ugomvi.
Na mimi
kama kwenye ugomvi, mimi ndo
Okay, jamani.
Mimi ndo nimekublock.
Ngoja kwanza, naomba
Kule sinaonyesha. Usiniingize kwenye maugomvi yenu, mimi simo.
Ngoja tuongee, ngoja kwanza kitu kimoja
Kama
Ngoja kwanza, mtu mmoja amalize kuongea.
tukiongee. Ngoja tuongee kitu kimoja sasa. Nadhani kuna muda mwingine inafikia hatua tunataka tuanze kupandana kichwani.
Emi, naomba ufunge mic. Leon, naomba ufunge mic.
Moja moja hivi.
Leon Tanzania, naomba mfunge mic. Amkomba umalizie kuongea please, naomba tuwe tuna ustaarabu.
Sio kwamba nakuingiza. Unapoona mwenzio ameshushwa, ni mtu ambaye labda pointi alikuwa anaongea haijamalizika, kwa nini usiulize pale kwenye nani? Sikujai
Ikiwekwa record alafu basi
live kwa kwako, lakini kitendo cha mimi unaponishusha ama mimi nakushusha
Amkomba, nadhani network yako inaganda au ni mimi upande?
Na
Yeah, internet yake. Naomba jamani tu tap tap.
Tutatumia kama wanafikiri wamewahi kutumia nguvu kubwa, tumewahi kufikiri kwamba walitumia polisi nguvu kubwa, anasema kwamba nguvu itatumika kubwa zaidi. Mimi niseme jambo moja, tutatumia nguvu zaidi ya anavyofikiria, tutatumia uwezo mkubwa. Hakuna mwananchi atatoka king'ombe ng'ombe au kipumbavu tu akatoka akasema nakwenda kuandamana tu kwa amani. Kwanza ametufungulia tutumie mbinu mbadala ambazo zitakuwa ni hatari zaidi ili taifa waliache mapema. Na mimi niseme kwa kijana ambao uko hapo unanisikiliza,
Na tisa hakuna vibali vya kusema eti mtu fulani alibeba bango. Jamani, mimi niliandamana, mimi niliandamana. Hakuna, kila mtu aliandamana na hata kama kuandamana anajua jinsi gani alihusika kwenye hizi harakati.
Asante Amkomba, asante sana.
Dada Mwantumu, 2 minutes.
Najua Emi unataka ku Mtanzania dakika moja.
Dada Mwantumu, 2 minutes.
Yani ule mzee
Just one minute.
2 minutes dadangu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Mtanzania. Najua Emi unataka kujibu, lakini nitakupa muda kwanza utulize kwanza nanilii hisia, utakuja kumjibu ukiwa umetulia. Kwa hiyo nitampa hizo 2 minutes Mtanzania, kisha Ruge uongee, alafu Emi nitakuja kwako.
Dada Mwantumu, dada Mwantumu,
Mtanzania karibu. Hosti subiri, umeshanipa moderator, subiri kwanza.
dada Mwantumu.
Naomba mtaptap hapo chini, like and share, repost.
Yeah.
Like and share, repost.
Makopa, makopa.
Tumeni gifti, live izidi kuendelea. Haya Mtanzania, dakika zako mbili.
Kwa live inakuwa nzito jamani. Kwa
Asante, asante. Mimi pale mimi ndo nilipangua ule ugomvi na kuambia wa mwani block wa Makomba. Iko hivi jamani, sikilizeni. Haya maswara yamebaki wiki 2 tukomboe nchi yetu, tuingie barabarani kukomboa nchi yetu, tunaanza kugombana. Is enough, tumechoka. Hizi habari tumechoka ndugu zangu. Alafu kitu kingine, utaendaje kuhangaika na shule wakati Mchengerwa anamiliki mafremu ya biashara aliyojenga Dar es Salaam zaidi ya mafremu karibia 100? Unaenda kuhangaika na shule ambayo anasoma mtoto wa maskini, wakati Mchengerwa akajenga mahoteli, wakati Makonda kajenga mahoteli, wakati Abduli kajenga mahoteli, wakati Abduli anamiliki showroom, wakati Abduli na Ridhiwani Kikwete wanamiliki masheri ya mafuta. Huo ujasiri wa wewe kwenda kulenga maisha ya Mtanzania wa chini, alafu unashindwa kuwalenga vigogo kabisa kwenye maisha yao, kwa sababu ukichoma sheri za Ridhiwani Kikwete umewalenga wao direct, umewafinya. Ukichoma shule umemfinya wapi Ridhiwani Kikwete? Umemuumiza wapi? Kwa sababu pale ni mtoto wa maskini mwenzako, mjasiriamali mwenzako, ndo atashindwa kusoma. Umeenda umechoma hospitali kule. Abduli akiumwa anaenda kuuguzwa huko India. Unaenda kuchoma hospitali, hospitali zenyewe madawa hakuna, zipo pale tu kutupa huduma za kwanza.
Huyo ni Ushakamedi mzee. Yake kabisa kila kina kina Matano kina nani.
Watanzania tunaishi kwa huduma ya kwanza, hatuishi kwa matibabu. Sijui mnanielewa. Iko hivi, usipoteze muda wako kuchoma kitu ambacho kitaletea taifa faida. Poteza muda wako kwa kuchoma kitu ambacho kitaletea nchi faida.
Sasa vijana wakali ule mzee.
Hata sisi ambao tutakuwa tupo hilo eneo tutafurahi kwamba kijana umefanya la maana. Choma masheri ya Ridhiwani Kikwete, choma mahoteli ya Ridhiwani Kikwete, choma mahoteli ya Abduli, choma mashowroom ya Abduli. Wewe unaacha maofisi ya CCM yananenepa hapo, yamejaajaa tu maofisi ya CCM. Na CCM ilivyokuwa ya hovyo, kila wilaya CCM inajenga mafremu. Kila wilaya unasikia hayo ni mafremu ya CCM. Kwa nini usitandike kiberiti? Kwa nini usitie kiberiti hayo mafremu? Kila wilaya kuna ofisi za CCM, kila kata. Kwa nini usipige kiberiti? Kila wilaya kuna vituo vya polisi. Kwa nini usipige viberiti ya watekaji wakubwa wanaotuteka kila siku? Kila eneo kuna majumba. Kwa mfano Dar es Salaam kuna majumba, mapartment ya kina Ridhiwani Kikwete, mapartment ya kina Nape Nnauye, mapartment ya kina Abduli. Kwa nini usitandike kiberiti hayo? Kuna majumba ya machawa machawa haya, kwa nini usiyazibe mdomo ya kina Mwijaku, majinga majinga ya kina watu wa Mbeya? Mnajua manyumba wanaoishi watu wa Mbeya, mnajua nyumba wanazoishi hao akina Mwandambo, majinga majinga yote hayo, mapambe mapambe, matutusa, majinga majinga hayo. Kwa nini usitandike kiberiti pale ili akilia nchi ione kwamba wewe ndio ulichokoza wananchi? Unaenda kudiri na shule blaza, shule ambayo akina mama na akina baba wanaambiwa wapeleke tofali, shule ambayo wananchi wanaambiwa wakasombe maji, kwamba msiposomba maji hatutawajengea.
Mafuta nashtua haina mambo.
Unaenda kuhangaika na shule ambayo mnapeleka mchanga kila mtu karai mbili mbili, shule ambayo wananchi walikuwa wanachanga, wananchi walikuwa wanachanga kokoto, shule ambayo wananchi wanapeleka maji kwenye visado ili shule ijengwe. Yaani shule za Tanzania hazijajengwa 80% na serikali. Shule za Tanzania zimejengwa na nguvu ya wananchi. Shule nyingi za Tanzania na hospitali zimejengwa na nguvu za wananchi. Sasa ukahangaike na jasho la wananchi wakati jasho la Abduli lipo, jasho la Samia lipo, jasho la Mchengerwa lipo, jasho sijui la nani lipo, majinga majinga yote, ma UV CCM, matakataka yote, majumbe ya nyumba kumi, majasho yao yapo. Kwa nini usiguse shamba la mjumbe wa nyumba kumi? Kwa nini usiguse duka la mtu wa CCM? Kwa nini usiguse frame au nyumba ya mtu wa CCM? Kwa nini usiguse maduka na mama frame ya kina Mchengerwa? Kwa nini usiguse mahoteli ya kina Abduli? Kwa nini usiguse mbona vitu ni vingi mpaka nashindwa kuvitaja. Utoke hapa mbingiri mbingiri unaenda kuharibia watoto pale kuchoma, mwisho wa siku ama CCM yakachomea watoto wa watu ndani. Yenyewe matoto yao yanaishi kwenye shule za kufuatwa na magari ya njano. Mashule mtoto anasoma chekechea, ila chekechea yenyewe anasoma juu ya gorofa. Unaenda kuhangaika na watoto wako, watoto oya.
Wanaoenda shule na mfagio maskini na begi, wanaenda shule na mfagio.
Tuwe serious, tuwe serious. Ndugu yangu C6, kama uko hapa umezingua, umezingua. Na hata juzi ulizingua hivi hivi. Juzi tulikuwa zaidi ya watu 200 tunapiga nondo. C6 huyo huyo akaja na taharuki kwamba ambieni watu kuna vipeperushi. Polisi wanapita kupima fingerprint hivyo vipeperushi, muweni makini. Nikamwambia acha ujinga bana, kipeperushi kinashikwa na watu mpaka 30. Kama ni kukamata, si watakamata nchi nzima. Acha kutisha watu waogope kusoma vipeperushi kaka. Tuligombana, nani alikuwepo? Hebu comment chini hapa kama mnakumbuka hiyo siku.
Yaani alikuwa na ngochi kutoa
Nikamwambia mwanaharakati, ili uwe mwanaharakati unatakiwa uwe smart. Ukiletewa kitu chochote DM, taarifa yoyote DM.
Ichuje. Mwanaharakati unatakiwa uwe smart na chochote unachokiongea. Mwanaharakati unatakiwa uwe smart na neno lolote unaloliongea. Lakini ukileta taharuki, mwanaharakati ukileta taharuki unarudisha watu nyuma. Kumbuka sisi tulioko hapa tulishakomaa kiharakati, tulishakomaa. Mimi huwezi kunitisha, huwezi kunitoa kwenye reli, lakini kuna wanaochipukia, kuna wanaotoka, kuna ambao wanajiunga leo, kuna wanaojiunga jana, kuna waliojiunga juzi, bado hawajaiva. Ukileta mambo ya kutiatia hofu, kutiatia uoga, kutiatia sijui nini, unawaumiza hawa, unawaogopesha, unawarudisha nyuma hawa. Mimi Kaka Ruge na wengine mlioko hapa tumeshakomaa kiharakati. Ndio maana wakileta zile trending zao, ndio maana wakileta zile trending zao, wakileta kwa mfano wakasema Wazanzibari sijui na Watanganyika sijui Wazanzibari wafukuzwe wote Zanzibar, Watanganyika wafukuzwe Zanzibar. Tunasema hiyo hatuhangaiki nayo, sisi tunataka nchi yetu. Nchi tukishapata nchi sasa ndo hayo yataisha.
Mtanzania, Mtanzania, Mtanzania.
Wanakuja sijui kuna sijui Nchimbi sijui Yuda sijui nini, tunasema hakuna, sisi hatudili na Nchimbi, hatuna malengo na Nchimbi, tunataka nchi. Wanakuja oh, sijui kuna Wema Sepetu sijui. Kwa sababu gani? Sisi tumeiva. Yaani sisi hakuna trending yoyote itatutoa kwenye barabara, tumeiva. Oya, sisi badilika, na wengine wote mlioko mnaunga mkono kuchoma shule na hospitali, badilika. Hatutachoma shule, hatutachoma hospitali, hatutachoma vyanzo vya maji, hatutachoma huduma zozote za kijamii, ila tutateketeza vyote vya CCM.
Na umeme, na umeme.
Tutateketeza vyote vya CCM, tutateketeza vyote vya CCM, ndio mliotufikisha hapa, na hizo pesa mmeiba nyie. Yaani bora hata barabara tuipige bomu ilipuke, ili bandari isifanye kazi, nchi simame kiuchumi, tukomboe nchi yetu, kuliko kwenda kuzuru sehemu ambayo hawa watu hawaibi. Kwani CCM wanaibaga kwenye mashule? Na waulizeni nyinyi, CCM wanaiba bandarini, CCM wanaiba Kariakoo, CCM wanaiba pale airport, wanaiba kwenye vyanzo vya vinavyotia hela nyingi.
Asante umo umo, yani hapo hapo.
CCM haibi hospitalini bro. Hospitali hivi vya hospitali vya mtaani hivi vya shilingi 200 200 mnaenda kutibiwa kimaskini maskini. CCM haidili nayo mambo. CCM inadili na vitu vikubwa. Unapokuwa mwanaharakati kuwa mzuri, yani unapokuwa mwanaharakati kuwa smart, fikiria kabla hujafanya, fikiria kabla hujawakilisha mbele ya jamii. Mungu awabariki, asante sana. Tarehe 7 tupo road.
Asante jamani, sijui nani Mtanzania, asante sana, asante sana Mtanzania. Natamani hiyo nondo yako ulioimwaga hapo tungeitumia kusambaza hizo nanili kwenye mitandao ili kujibu ile clip hilo lichalamila lililosema eti watu nani wanaharakati wana plan kuchoma nanili na mamodereta wenzangu, naomba msishushe watu jamani, naomba msishushe watu, mtu aongee afu ashuke.
Naomba kuongea ya kweli umeongea kitu Antum, tusishushe watu, na kama unataka kupandisha mtu angalia hapo chini kwenye request, kuna watu wamerequest muda tu, so kama ikitokea mtu ameshuka, mpandishe ule ambaye ameomba, amekaa kwenye nini, kasubiria, sio tu fulani tu basi tu una mnani.
Haya,
So sasa tukaendelea.
asante sana. Karibu kaka Ruge, alafu Emi.
Sasa hapa aliyemshusha Chuga ni nani?
Upande wako hapo unaweza ukaona nani aliyomshusha.
Chuga yuko hapa juu.
Unaweza
Chuga huyo hapa juu.
Yupo Chuga, yupo kamanda Chuga yupo.
alafu unaweza ukaona upande wako upo nani anaoshusha watu nanili mafioso. Unaweza ukaangalia hapo kwenye nanili inakupa notification.
Mi nakuwa sana huku chini kwenye comment, ndio maana na mamoderator tunasaidizana kuendeleza ile gurudumu.
Haya, karibu kaka Ruge, alafu Emi utajibu, alafu nitakukaribisha I am Thong au ni Leon. Leon ndio uliofuata. Karibu kaka Ruge.
Constable Kenya